Tuelekee kwa mengine ambayo yako katika kaunti ya Uasin Gishu, siku ya wapendanao katika gereza huko Eldoret. Hebu tueleze kinachojiri katika eneo hilo, wanasemaje, wanasherehekea vipi Wanyama?
Naam, Hassan na Rashid hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, siku hii ya wapendanao inafanyika kwa aina yake hapa katika gereza hili kuu la Eldoret. Hapa kweli hiyo ndio main conference, kwani wanaume wenye wako hapa ni gereza la wanaume na wako takriban 1800 hivi ambao wako hapa. Wameandaliwa sherehe minofu pochopocho ambayo leo japo jana tuliweza kuona walichinjiwa ndume ama fahali wawili ambao watakuwa wanakula minofu yao hii leo. Pia wameweza kuletewa blanketi takriban 1000, makodoro 1000 na zawadi nyingine nyingi ambazo wafungwa katika eneo hili wameletewa. Na pia tumeweza kufahamishwa kwamba kuna jamaa mmoja ambaye hapendi kutajwa sana, anaitwa Alfred Omondi, ambaye yeye ndiye ameweza kuandaa sherehe hii na pia atakuwa hapa hii leo kuwalipia wale ambao ni wafungwa takriban 120 ambao pengine walifungwa na kupigwa faini ya pesa kidogo kama 10,000, 5,000, basi atawasili hapa kuweza kuwalipia pesa hizo na pengine wafungwa hao takriban 120 wataweza kuondoka kutoka gereza hili leo na kuungana na jamii yao. Hebu tuzungumze na wale ambao wameweza kufika hapa tu tuweze kujua mbona umefika hapa mapema ndugu yangu, unaitwa nani? Mbona umefika hapa kuonyesha upendo kwa wafungwa?
Kwa majina naitwa MC Nick na leo nimechukua fursa hii kuja hapa ndani ya Eldoret GK Prison. Venye umesema Men's Conference. Na we are here to spread love, we are here to share love because hawa ni mandugu zetu, tunawapenda sana na pia tumekuja kuonyesha pia tuko na mapenzi kama sisi vijana wa Eldoret, Eldoret Creatives. Yes.
Na pengine kwa nini mkuje gereza? Kwani hamjaenda mahali hospitali? Watu wengi wanapeleka maua kwa wapenzi wao. Kwa nini mkuje kutembelea wafungwa gerezani?
Unajua sana sana unapata pia wale ndugu zetu walio gerezani wanakuanga wamesahaulika sana. So tukajiambia kama vijana Eldoret Creatives na pia tukiwa na nini Omosh, tukasema ni vizuri pia tukuje tuone hao ndugu zetu wenye wako hapa ndani, kwa sababu pia hao ni binadamu, pia hata kama alifanya makosa pia hao ni binadamu kama sisi, unaona, na ni vizuri pia tukuje tuonyeshe nini, tuonyeshe mapenzi, and because this is a Valentine Day na venye tumesema ni men's conference, eh? So wache tukuje tushiriki na mandugu zetu. Asante.
Ndugu yangu unaitwa nani? Mbona ukuje uonyeshe upendo kwa wafungwa? Naona mmeandika kwa nguo zako mnasema love beyond bars.
Yes. Kwa majina najulikana kama Moses Otieno, lakini jina usanii najulikana kama Mr. Wamor. The reason why tumeamua kufika hapa ni kwa sababu hata Bible yenyewe inasema kwa Deuteronomy 7:9 that know therefore that your Lord God is God, the faithful God who keeps his covenant of mercy with them that love him to a thousand generation. Now this is the generation najua watu wanaita hao wafungwa the X generation, but what I know according to me, they are not the X generation. The Bible says they are the chosen generation, a royal priesthood, people that belongs to God so that they may shew forth the praises of him who called them out of darkness to his marvelous light. Ndio tumeamua kuwaleta hapa waone upendo wa Kristo zaidi ya yote.
Naam. Asante.
Asante.
Pengine tuzungumze na mtu mmoja hapa kabla tuzungumze na wa mwisho kabisa, mfungwa mmoja aweze kutueleza wewe ni nani katika gereza hili na hii ina umuhimu gani kwa wafungwa?
Mimi naitwa Mchungaji Patrick Kiboy, nikiwa ni ofisa na nafanya kazi section ya chaplaincy, nikiwa mchungaji wa wafungwa hawa. Jambo la kwanza ni kwamba langu nimefurahi sana kuona kwamba wafungwa wamekumbukwa leo katika njia ya kipekee, ya kwamba hili nimekuwa jambo na ombi la wahubiri wote katika magereza ya kwamba tuoneshe upendo kwa wafungwa, ya kwamba watu wametenga wafungwa kwa muda mrefu, lakini sasa tumeona mabadiliko kwamba Mungu amekuja na njia ya kipekee ya upendo kupitia kwa wapendwa ambao wamefikiria kwamba kuna wapendwa ambao hawajaonyeshwa upendo. Leo hii tumeona upendo, kutembelewa kwa wafungwa, kuwapa chakula, kushiriki pamoja na wao, pia kuwapa na malazi hata na mavazi.
Naam.
Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo.
Asante. Asante.
Asante.
Pengine Rashid na Hassan, nitakuwa nikikosea. Tuzungumze tu na jamaa mmoja hapa mfungwa dakika moja, hatuna wakati. Mnajihisi namna gani mmetembelewa leo?
Ndio, kwa majina naitwa George Otieno Were. Tunasikia raha sana kuona tamasha kama hili kufanyika katika gereza hili, na tunashukuru sana officer in charge wetu kuruhusu mambo kama haya kufanyika. Ndio sasa sisi pia tunajua kweli huko nje tunakumbuka kweli.
Naam.
Naam, Hassan na Rashid, vile umeweza kusikia, ni kweli wafungwa hapa wana furaha kweli kemkem, na wanasema wanashukuru wale ambao wameweza kuwakumbuka leo. Wengi leo watakumbuka wapenzi wao tu, lakini kuna yule jamaa ambaye amejitolea kuhakikisha kwamba anakuja kuwatembelea. Baadhi ya wale ambao pia wanawatembelea ni pamoja na hospitali kadhaa ambazo ziko hapa katika mji huu wa Eldoret kama Top Hill Hospital. Wale ambao wanafika hapa pia kuangalia afya zao, pia wanaletewa mashine ile ya kuweza kunyoa nywele zao, takriban mashine kama 200 hivi ambayo watakuwa wanatumia wafungwa hawa kunyoa nywele zao. Tunaendelea kufuatilia taarifa hii, Hassan na Rashid, tutakuja kwenu kwa pasheni ni yape, lakini kutoka hapa mimi najiondoa, siko kwa mambo na main conference, naenda kuona wa kwangu. Sina la ziada kwa niaba ya mpiga picha wangu Charles Kerecha, kwenu studio.